Na mtazamaji, habari zinazotufikia hivi sasa ni ya kwamba aliyekuwa CS wa mambo ya ndani katika uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Fred Matiang'i, baada ya yeye kuwekwa huru siku ya leo. Hii ni baada ya DPP kutupilia mbali kesi iliyokuwa imemwandama Mheshimiwa Fred Matiang'i kutokana na uchunguzi uliokuwa ukiendelea na DCI. Mheshimiwa Fred Matiang'i ameweza kumwambia Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba yeye hayuko katika mrengo wote ule wa kisiasa, kulingana na habari zinazochapishwa na vyombo vya habari pia kuwekwa katika mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Fred Matiang'i ameweza kuweka wazi kwamba hayuko katika chama cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ama kwa ujumla kuwa katika mrengo wa Azimio la Umoja. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Pia Mheshimiwa Fred Matiang'i ameweza kuthibitisha kauli yake kwa kumfahamisha Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba hajaweza kuhudhuria rali zozote zile ambazo zimekuwa zikiongozwa na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ajili ya maandamano ambayo yanayopangwa kutekelezwa tarehe 23 mwezi huu mwaka 2023. Nia kuu ni kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Iwapo juhudi za kugundua utajiri wa Mheshimiwa Fred Matiang'i zitaweza kuendelea kutekelezwa, huku Fred Matiang'i ameweza kuweka wazi ya kwamba hivi sasa nia yake kuu ni kusaidia uongozi wa Kenya Kwanza kutimiza ahadi ambazo waliweza kuahidi Wakenya wakati wa kampeni. Naam, na baada ya kauli hiyo ambayo Mheshimiwa Fred Matiang'i ameweza kuweka wazi, hivi sasa idadi kubwa ya Wakenya wanasubiri iwapo Mheshimiwa Fred Matiang'i huenda akajiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Je, wewe mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.